Wale watu watatu wale, na watu wahifadhi majina ya masahaba, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi'a na Hilal ibn Umayya, watu watatu hawa alladhina khulifu, ambao walicheleweshwa hukumu yao walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaja wa kwanza, ya Rasul, kwa nini hukuja katika vita wewe? Na vita vyenyewe ilikuwa haikumwagika damu wala halikuruka panga lolote katika vita vya Tabuk. Baada ya maadui kupata taarifa jeshi kubwa analokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikimbia wakaacha mji. Rasulullah akifika akachukua ghanima, kila alichokikuta katika mji akarudi navyo Madina. Haikupiganwa wala halikumwagika tone la damu. Na wao hawakwenda vitani bila sababu, si kwamba walikuwa wanaogopa wala nini, basi ile ajizi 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 ajizi, basi mpaka jeshi limetoka, wao hawamo. Rasulullah alipoambia, walipomwambia kwamba sisi hatuna sababu, ala, hamna sababu sio? Basi nendeni kakaeni pembeni, subirini Mwenyezi Mungu atateremsha hukumu gani itakayokuhusu nyinyi. Na hukumu iliyoteremka, wasisemeshwe kwa lolote katika jamii, kwa lolote, wasipewe ushirika kwa lolote. Hiyo hali ikaenda kwa muda wa siku 40. Ilipofika siku 40, wake zao katika majumba wakaambiwa pia waondoke, wakae peke yao katika majumba. Na hali hiyo ikaendelea kwa siku 10, zikatimia siku 50. Baada ya siku 50 ndio zikashuka aya za kuonyesha kwamba tayari wamekwisha kusamehewa. Sasa makusudio sio huko, makusudio ni hawa watu zilishuka aya kwao za kuonyesha kwa wamesamehewa. Aya zimeanza laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alayhim innahu bihim raufur rahim wa ala thalatha. Ziliposhuka aya hizi kwamba hawa watu wamesamehewa na Allah, yani wao itasomwa aya ya Qur'ani mpaka kiyama kitasimama, sisi Waislamu tutasoma kuwazungumza wao kwamba Allah yuko safi na wao. Hiyo ni fadhila kubwa wameipata. Kwa nini? Ukweli. Walikuja wakamwambia Mtume ukweli. Ndio baada ya aya hiyo kuonesha wamesamehewa, Allah akatupa sisi na nyinyi kuweni wa kweli kama walivyokuwa hawa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.